When someone sees you going to get treatment, they will think she has bad behaviors, she must be a slut, she is not normal. Najisikia vibaya kwa sababu wasichana wengi hatuko huru kufunguka pale ambapo tuna tatizo tukataka ushauri kwa wakubwa au wale ambao kidogo wana elimu kuhusu gonjwa hilo. Wavulana wengi sana hawapendi ukizungumzia kuhusu masuala ya ukimwi ya VVU. Wao hawataki kusikiliza, wanaweza kukwambia bwana acha, achana na hizo mada bwana. Yaani kama unawakera fulani.
Wasichana wanafikiria kuwa ataonekana kwamba sio mwaminifu kwa mchumba wake kama endapo akipekua kwenye mkoba wake na akikutwa na kondomu.
Mzazi au mlezi wanaweza kuwa kikwazo cha upimaji wa virusi vya ukimwi kwa sababu wao wanakuwa muda mwingine ndo wanatoa ruhusa. Kama unavyojua kwamba wasichana asilimia kubwa wanakuwa wako chini ya usimamizi wa wazazi.
Kwa sababu leo umepangiwa kwenda kuchukua dawa, halafu ukiangalia yani leo hiyo unatakiwa uende wapi? Shule ukafanye mtihani. Kwa hiyo unakuta inasababisha mimi nikaenda shule, sikuenda kufanyaje, sikuenda kuchukua dawa.
Ningependa sana kujua kuhusu afya yangu na pale ambapo nakuwa nimeathirika namna gani ya kujikinga dhidi ya kuambukiza wenzangu.